Katika Amka na BBC asubuhi hii, idadi ya vifo vitokanavyo na korona nchini Marekani vyafikia nusu milioni. Rais Biden aamuru bendera kupepea nusu mlingoti kuomboleza. Utafiti mpya unabainisha zaidi ya robo tatu wanawake wote wenye asili ya Afrika duniani kupata uvimbe katika kizazi. Lakini madaktari wanasemaje?
Uvimbe huu ndo unasababisha watu wasipate watoto. Kwa hiyo ule uwepo wa uvimbe unabana ule mji wa mimba kiasi kwamba mtu hawezi kupata ujauzito, mwisho wa siku anashindwa kupata watoto.
Na kodi ya ardhi nchini Rwanda yafikia asilimia 275. Wananchi wanaanza kuuza maeneo yao kukwepa kutaifishwa.
Ku buryo ubu ngubu ngiye nko
Sijataka hata kuuliza franga za kodi ninazodaiwa, kwani siwezi kuzipata. Nitalazimika kwanza kuuza nusu ya ardhi yangu, vinginevyo nahofia mali yangu itachukuliwa na serikali.
utanga ibya leta tuzabutwara.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari na Fatma Abdallah.
Shukran Yusuf Mazimu. Rais wa Marekani Joe Biden ameelezea vifo vya raia wa Marekani zaidi ya nusu milioni vilivyotokana na maambukizi ya virusi vya korona kama hatua ya kuumiza moyo. Akiongea katika ikulu ya White House, Bwana Biden amesema kuwa Wamarekani waliofariki ndani ya mwaka mmoja kutokana na virusi vya korona ni wengi sana ikilinganishwa na watu waliofariki katika vita vya kwanza na vya pili vya dunia. Rais Biden ameamuru bendera kwenye majengo ya shirikisho zipeperushwe nusu mlingoti kwa siku 5 kama ishara ya kutoa heshima kwa raia wa Marekani waliofariki kutokana na janga la korona. Matokeo ya utafiti uliofanywa nchini Nigeria yanaonyesha kuwa viwango vya maambukizi ya virusi vya korona nchini humo ni kubwa zaidi kuliko kama ilivyoripotiwa hapo awali. Utafiti huo umeonyesha kuwa karibu watu milioni 4 wangeweza kuambukizwa virusi hivyo katika mji wa Lagos nchini humo, ambapo mpaka sasa jumla idadi ya maambukizi ni 54,000. Taarifa ya Mayen Jones inawasilishwa na Esther Lwambano.
Utafiti huo uliofanywa na kituo cha kudhibiti magonjwa na taasisi ya utafiti wa tiba ya Nigeria imewashangaza wengi nchini humo. Sampuli za damu zilichukuliwa kutoka kwa watu 10,000 kwenye majimbo 4 na kupimwa ili kuangalia kinga ya mwili dhidi ya virusi vya korona. Hata hivyo, vipimo vilionyesha kuwa mtu mmoja kati ya watano waliopimwa katika majimbo ya Lagos, Enugu na Nasarawa alikuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Huku wiki hii taifa hilo likiadhimisha mwaka mmoja tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona, mkuu wa kituo cha kudhibiti magonjwa nchini humo amesema kuwa utafiti huo umefanya juhudi za nchi hiyo kupata chanjo kuwa muhimu.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ametangaza mipango ya kuondoa vizuizi vyote vilivyowekwa ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Kama njia ya kuanza kulegeza masharti hayo, shule na maeneo ambayo watu walikuwa wakikutana yatafunguliwa rasmi ndani ya wiki 2 zijazo. Hata hivyo, kiongozi huyo ameongeza kuwa anakubali kwamba kulegeza masharti kutapelekea kuongezeka kwa idadi ya maambukizi na vifo zaidi, lakini kuna vigezo vitakavyozingatiwa kabla ya kulegezwa kwa masharti hayo, ikiwemo upatikanaji wa chanjo na shinikizo kutoka kwa huduma za afya nchini humo. Na hatimaye ni kwamba Marekani imewekea vikwazo wanachama wengine wawili wa jeshi la Myanmar kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika mapema mwezi huu. Wizara ya fedha nchini humo imesema kuwa jeshi hilo lazima libadilike na kurudisha haraka serikali iliyochaguliwa kidemokrasia. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Marekani amesema kuwa utawala wa taifa hilo hautasita kuchukua hatua zaidi dhidi ya wale wanaofanya vurugu au kukandamiza maamuzi ya watu. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Mimi ni Yusuf Mazimu na moja kwa moja tuanze taarifa zetu kwa siku ya leo, na tunaanzia kule nchini Marekani ambapo idadi ya watu ambao wamefariki dunia kwa sababu ya COVID-19 nchini humo imefikia nusu milioni. Kwa sababu hiyo, Rais Joe Biden ameamuru bendera kupepea nusu mlingoti kwa siku 5 kama hatua ya kutoa heshima kwa waliopoteza maisha kwa sababu ya ugonjwa huo. Akizungumza kwa njia ya television mjini Washington, Rais Biden ameonekana kuungana kipekee na wale wanaoomboleza kwa sababu ya kupoteza ndugu zao.
I know all too well. I know what it's like to not be there when it happens.
Nawafahamu wote, naelewa nini ambacho hakikuenda sawa.
I know what it's like when you are there, holding their hands, look in your eye, and they slip away.
Naelewa nini kinatokea mnaposhikana mikono. Nikiangalia macho yenu naona yanapoteza nguvu.
That black hole in your chest, you feel like you're being sucked into it.
Huzuni mlionayo, maswali mlionayo, kwa wengine wenu ni mwaka mmoja sasa, wengine juma moja, na wengine siku moja, na hata wengine saa moja iliyopita tangu muingie kwenye huzuni wa kupoteza jamaa zenu.
The survivor's remorse, anger, questions of faith in your soul. For some of you, it's been a year, a month, a week, a day, even an hour. And I know that when you stare at that empty chair or the Kitchen table.
Natambua mnaona baadhi ya viti vikiwa tupu jikoni mwenu, Kwa sababu ya kuwapoteza wapendwa wenu ambao wangevikalia viti hivyo.
It brings it all back no matter how long ago it happened here. A month, a week, a day, even an hour.
Yote haya yanawakumbusha mambo yaliyopita.
It brings it all back no matter how long ago it happened.
Mapema siku ya Jumatatu, mshauri mkuu wa masuala ya dawa wa ikulu ya White House Dr. Anthony Fauci, katika mahojiano na waandishi wa habari aliulizwa mtazamo wake kwamba ni nini anadhani sababu ya idadi hiyo kubwa ya vifo nchini Marekani.
I try to analyze what the most compelling reason why we've done worse than we should have done.
Najaribu kufanya upembuzi na ulinganifu wa sababu zilizotufanya kufikia hapa ama kufanya vibaya katika vita dhidi ya korona, na sielewi kama kweli jambo hili ni sahihi, na hasa napofikiria kama mtu mwenye dhamana ya afya ya umma.
And I don't know if this is true, but it feels this way to me as a public health person, that if ever you did not want to have an outbreak of any sort in a certain condition, it would be in a condition which is what we have.
Hii ndiyo hutokea pale mtu unaposhindwa kuendana na mazingira halisi ya mlipuko. Hiki ndicho kilichotupata.
Ni mshauri mkuu wa masuala ya dawa wa ikulu ya Marekani Dr. Anthony Fauci. Kwa mujibu wa tafiti, wanawake wengi Afrika wanasumbuliwa na tatizo la uvimbe kwenye kizazi. Inakadiriwa kwamba asilimia 80 ya wanawake wenye asili ya Afrika watakumbana na tatizo hili katika maisha yao. Ziko tafiti chache ambazo zinaeleza hasa nini chanzo cha uvimbe kwenye kizazi, hali inaongeza hatari zaidi kwa wanawake weusi kuweza kupata tatizo hilo ambalo kawaida hupelekea ugumba. Taarifa ya Azezat Olalua inawasilishwa hapa na Leonard Mubali.
Akiwa msichana aliyevunja ungo, Janine D. Ark alikumbwa na matatizo yanayowakumba wanawake wengi waliofikia umri huo. Maumivu makali ya mara kwa mara nyakati za hedhi yalimtia Janine katika hali ya upweke na huzuni mwingi. Hakujua kuwa matatizo hayo yangeathiri pia kizazi chake, kwani baadaye aligundulika kuwa na uvimbe katika kizazi, hali ambayo ilimsababishia maradhi yaitwayo fibroids katika lugha ya Kiingereza.
Faut avouer que en tant que jeune fille scolarisée
Wakati wa usichana wangu nilipokuwa shuleni, nilipatwa na maumivu mengi yanayotokana na hedhi. Kutofahamu vyema kilichokuwa kinaendelea pia kuliniongezea tatizo nilokuwa nalo. Hata nyumbani, japo nilikuwa nikielezea maumivu niliyokuwa nayo, ilionekana kama jambo la kawaida wakati wa hedhi.
et même au domicile.
Daktari Ngozi Obi, mtaalamu wa masuala ya uzazi aliyoko Lagos nchini Nigeria, pia aliwahi kukumbwa na matatizo kama haya. Anaeleza kwamba hedhi nzito kama alizokuwa nazo Janine ni mojawapo ya dalili za ugonjwa huu.
The most common symptom is bleeding and heavy menstrual bleeding.
Dalili kuu ya ugonjwa huu ni hedhi nzito, yaani kuvuja damu kwa wingi, na hilo linaweza kuhatarisha maisha.
And sometimes it can be very heavy and it can be life-threatening. When they are big, they tend to cause pressure symptoms on the surrounding organs, like on the bladder.
Uvimbe unapokuwa mkubwa pia huathiri viungo vingine vilivyo karibu na kizazi kama vile kibofu cha mkojo. Uvimbe mara nyingi hukifinya kibofu na kusababisha mtu kwenda haja ndogo ndogo mara kwa mara.
It can compress the bladder, causing frequency of urination. It can also cause renal damage in long-standing cases.
Mara nyingine husababisha uharibifu wa figo na hata kuathiri utendaji kazi wa utumbo mkubwa.
And then it can also affect the rectum. It can have constipation in cases. And then it can also affect the rectum. It can have constipation.
Kwa mujibu wa kituo cha kitaifa National Center for Biotechnology Information, asilimia 80 ya wanawake wenye asili ya Kiafrika hukumbwa na maradhi ya fibroids. Baadhi huathirika hata katika umri mdogo na athari kuwa kubwa zaidi. Matibabu ya ugonjwa wa fibroids mara nyingi huwa ni upasuaji. Upasuaji huo mara nyingine huhusisha kuondolewa kwa uvimbe ulioko ama kuondolewa kwa kizazi jumla. Nana Konama aliwahi kufanyiwa upasuaji kuondoa uvimbe wa fibroids na hajutii kufanya uamuzi huo. Jean Agyarko naye pia alifanyiwa upasuaji huo na baada ya matibabu hayo amejaliwa kupata mtoto.
Tukisalia kwenye swala hili la uvimbe kwenye kizazi, lipo swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza kwamba tatizo hili linawakumba sana wanawake weusi wenye asili Afrika. Kwa nini hasa? Nilipeleka jambo hilo kwa njia ya simu kwa Dr. Luzinga Membe kutoka nchini Tanzania.
Hiyo ni majibu ya kitafiti zaidi, ambapo kama ni studies nyingi zimefanyika kwenye nchi za wenzetu, mfano Marekani, Uingereza na sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta walivyoangalia watu wenye hizi shida, wengi walionekana ni watu wenye jamii ya watu wa Afrika ambao tunasema ni wahamiaji kule. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio ikaja majibu ya kiepidemiolojia kwamba haya mauvimbe yanatokea zaidi kwenye black community kuliko kwenye community za watu weupe.
Dokta, kwa maelezo yako unavyosema na tafiti kama ambavyo umeweza kurejea, hili swala la rangi ya weusi kupata sana hili tatizo, unataka kuniambia ndio sababu hasa ama kuna tafiti zingine zinabainisha labda uwepo wa sababu zingine tofauti?
Inawezekana tafiti bado hazijawa na majibu ya moja kwa moja, lakini inawezekana labda kuna genes Ambazo zipo ambazo zinaweza pia zikawa zinachangia kwa kiasi fulani kusababisha hii shida ionekane zaidi kwenye jamii ya watu weusi kuliko watu weupe.
Sasa ukiacha hiyo, nini hasa chanzo cha hili tatizo kwa wanawake?
Chanzo ni cells ambazo ziko kwenye kizazi, zinapopata vichocheo zinaanza kukua bila mpangilio, zinasababisha huu uvimbe, na mara nyingi hizi zinatokea katika umri ambao mtu anakuwa katika ule umri bado wa kuzaa, kwa sababu kunakuwa na hormones ambazo zinachangia kustimulate, sijui kuchochea hizi cells kukua na kusababisha uvimbe.
Sasa na namna gani ya kuweza kutibu hili tatizo kwa haraka?
Kwa haraka tunasema uvimbe wote unatakiwa utolewe kwa njia ya upasuaji, lakini pia kuna dawa ambazo zinaweza zikasaidia kupunguza ukubwa wa shida, lakini sio kwamba utaondoa uvimbe 100%. Kwa hiyo hizi vimbe nyingi mara nyingi tunazitoa kwa operation.
Sijui kama kuna uhusiano, unisaidie daktari hapo, uhusiano wa uzazi kwa maana ya mwanamke kupata mtoto na huu uvimbe, pengine labda kutoa ama kubakiza unaweza kuleta athari katika hilo eneo.
Uhusiano uliopo ni kwamba uvimbe huu ndio unasababisha watu wasipate watoto, na ni mara chache sana kusema kwamba kutokupata watoto ndio unasababisha uvimbe. Kwa hiyo ule uwepo wa uvimbe unabana ule mji wa mimba kiasi kwamba mtu hawezi kupata ujauzito, mwisho wa siku anashindwa kupata watoto. Kwa hiyo watu wengi wenye uvimbe wa namna hii huwa wanashindwa kupata watoto, wanakuwa wagumba mpaka hapo atakapopatiwa matibabu ndio ataweza kupata watoto.
Na mwanaume kama mimi kwa mfano, na jamii kwa ujumla, tunakuwa na wajibu gani hasa kwa mwanamke ambaye pengine ana shida hii ya uvimbe kwenye kizazi?
Wajibu wa mwanaume ni kutoa msaada pale unapohitajika, kwa sababu saa nyingine wanapokuwa na haya mauvimbe pia hata wakati wa siku za hedhi wanapata maumivu makali sana wakati wa hedhi, lakini pia solution zaidi ni kumpeleka hospitali huyu mama afanyiwe vipimo na uchunguzi, na mwisho wa siku aweze kusaidiwa. Kama ni operation, aweze kufanyiwa operation mapema kabla umri ule wa kupata watoto hujaisha, ili aweze kupata watoto na kutimiza ile haja yake ya kuwa na familia.
Ni Dr. Luzinga Membe akizungumza kuhusu swala la uvimbe kwenye kizazi. Na moja kwa moja hivi sasa kwa jezi namba 7 Fatma Dhala kwa ajili ya michezo. Karibu Fatma.
Asante. Nianze na ligi ya mabingwa Afrika leo, wawakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo, mnyama Simba inawakaribisha Al Ahly ya Misri katika uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Huo ni mchezo wa kundi raundi ya pili. Katika raundi ya kwanza Simba ilianza kwa kuichapa AS Vita nyumbani kwao DRC, huko Al Ahly ikiadhibu mabao 3-0 Al Merrikh. Mashabiki mpaka 10,000 wataruhusiwa kuhudhuria viwanjani nchini England kuanzia katikati ya mwezi Mei kama mpango wa serikali ya nchi hiyo kujiondoa kwenye hekaheka ya corona. Waziri Mkuu Boris Johnson ametangaza mpango huo na wenye awamu 4 ukihusisha michezo katika ligi kuu ya England. Michezo kama gofu na tenisi yenyewe itaruhusiwa kuingiza mashabiki kuanzia Machi 29. Tangu mwaka jana, Yusuf, nchi hiyo ilizuia mashabiki viwanjani kama sehemu ya kukabiliana na janga la corona. Katika tenis, Andy Murray anasema hakushangazwa na Novak Djokovic kushinda taji lake la 9 la Australian Open, akisema vijana hawakuonyesha michezo wote wa maana. Djokovic mwenye umri wa miaka 33 alimshinda Mrusi Daniil Medvedev, kijana mwenye umri wa miaka 25, katika fainali iliyofanyika huko Melbourne na kushinda taji lake kubwa la 18 la Grand Slam. Mwingereza huyo aliyewahi kucheza na kuwa mchezaji bora namba 1 duniani anasema hakuvutiwa na mashindano hayo kwa namna vijana wote walivyokuwa hawatoi ushindani wa aina yoyote. Katika tetesi, niendelee au niendelee?
Endelea tu. Kabisa.
Mshambuliaji wa Borussia Dortmund na timu ya taifa ya Norway Erling Haaland ameviambia vilabu vya England kwamba atahitaji paundi milioni 78 kuhamia huko msimu ujao kwa usajili. Lakini Arsenal inaamua kumsajili kiungo wa Ivory Coast Odilon dirisha lijalo la usajili. Winga wa Crystal Palace anasema kwamba anajiandaa kuilazimisha klabu yake kuitamkia na kutimuka kwenda kucheza kwingine msimu ujao, akitaka kupata changamoto mpya kwingine.
Huyo ni Wilfred Zaha. Ni Ivory Coast, lakini pia amekuwa akihusishwa sana na kwenda timu ya Arsenal msimu uliopita, lakini bahati mbaya nafasi yake ikachukuliwa na Pepe. Mambo akawa misimu iliyopita mambo akawa ndio hivyo tena. Shukrani sana Fatma kwa 1 2 3 za kimichezo. Mengi tembelea tovuti yetu ya BBC Swahili.com kwa habari za michezo, lakini pia na habari nyingi tofauti tofauti.